Special CVM Guest Day. Tuna malengo makubwa matatu. Moja, tangu tulipoanza mwaka huu Januari 2024, tumetembea Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November na sasa tuko Disemba. Sasa tukasema kwa sababu tumepigana vikumbo sana, ni lazima mwisho wa siku tunapofunga mwaka tufunge kwa kishindo, kwa sababu Mungu ametujalia uhai na maisha kwa kutembea miezi 12 tukiwa wazima. Kwa hiyo moja, lengo kubwa, tunakutana, tunacheza, tunakunywa, tunakula hivi, alimradi tufurahi. Lakini lengo la pili, katika mwaka 2024 tuna wenzetu ambao wamekuja kuungana nasi kwenye ndaki. Nipende kutambua wafanyakazi ambao wameungana nasi 2024 ili tuweze kuwakaribisha rasmi kwenye ndaki, tutembee pamoja. Wapo madereva wangu, yupo dereva Revocatus Rwemamu, lakini pia yupo dereva wa pili Patrick Mieti, lakini pia yuko dada yetu ambaye ni mhasibu Santina Bugenyi ambaye alihamia kwetu kutoka zoni ya Mazimbu. Pamoja na hao tunao wanataaluma wapya ambao wamejiunga na ndaki ya kwetu mwaka huu. Nianze kumtambua Dr. Apruna Kokuhirwa, pia yupo Dr. Venus Lusacho na pia yupo Dr. Salum Ali Kiberenge. Lakini ninao kundi jingine maalum. Ndaki hii mwaka 2024 tumeonyesha ni jinsi gani ambavyo tunaumataifisha huduma za mafunzo na utafiti. Ninao watu watatu ambao nimependa kuwatambua. Yupo dada Nabi kutoka Japan. Nabi, naomba unyoshe mikono. Yupo pia dada Dr. Makoto kutoka Japan. Na yupo dada Nana. Kwa hiyo hawa tunawakaribisha kwenye ndaki, mjisikie amani, mjisikie furaha kwamba sasa mmeshaingia. Nabi Makoto tutakuwa naye kwa miaka 5. Kwa hiyo ni part na parcel ya familia CVM. Haya, lengo la tatu, tunawaingiza watu, kuna wengine pia wametumikia ndaki, wametumikia chuo, wametumikia taifa kwa muda mrefu. Napenda nianze kumtambua ambaye immediately nimekalia kiti chake, Profesa Firi. Hawa tuko katika hafla ya kuaga, na mwalimu wangu ambaye ametumikia sana. Ninakumbuka tangu nimefika mwaka 91 ndio mwalimu alianza kunifundisha immunology, Profesa Paul Gwakisa, na mke wake, sina uhakika kwamba amekuja naye, sijamwona mama Profesa Gwakisa. Lakini pia yupo ndugu yangu Kile Kilaba ambaye naye ametumika kwa anaondoka na mke wa mwenza wako, karibu sana. Kuna dada Mbonika, sina uhakika kwamba sijamuona, lakini naye yuko katika kundi la watu ambao tunawaaga. Kwa hiyo kwa ufupi, siku ya leo imetukutanisha kwa haya mambo matatu: tule, tunywe, tufurahi kwa sababu tumetembea miezi 12, lakini pia kwa wageni wapya tunawakaribisha, na kwa wale ambao tutakuwa na special session ya kuaga wale ambao tunawaaga. Natamani nisije nikawachukulia muda mrefu sana, kwa sababu leo ni siku ya kula, ni siku ya kunywa, ni siku ya kucheza, ni siku ya kufurahi. Basi nichukue kwa heshima taadhima niwakaribishe viongozi, Profesa Mwatawala, Profesa Mhairwa na maprincipals. Basi tukaribie meza ya mbele. Najua mnapenda sana kuchanganyika na watumishi wenzetu, lakini ili tufuate itifaki kidogo, naomba niwasimamishe kwa heshima taadhima kwenye meza. Asante.
Naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, Fedha, mipango na utawala, rasi, ndaki na deputy wako na wengine wote ambao wamehudhuria hapa. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamestaafu, kwanza naanza na kaka yangu Bill Semburuka. Semburuka ni kati ya pioneers ambao walianzisha degree ya veterinary science by then, kabla haijabadilishwa, ambayo ilianzishwa mwaka 1976. Semburuka ndiye alikuwa pioneer katika upande wa pathology. Waliotangulia walikuwa Profesa Kombo na Profesa Giatas. Wale ndio waanzilishi wale wawili, anatomy Kombo, physiology Giatas na Semburuka pathology. Sisi tukafuata kwenye clinical department. Wengi waanzilishi tumeshastaafu, wengi, si wengi, wote tumeshastaafu, ila kwa mapenzi ya Mungu tumebaki. Mungu ametuendelea kutupa afya njema, na vile vile bado tukiulizwa swali tunaweza kulijibu. Kwa mfano, tunaweza kutoa historia nzuri ya kitivo chetu. Kwanza tunaanza kama division, tukaingia kitivo, sasa tukaingia college ndaki. Tunaanza, mkituuliza tunaanza kuambia kama wastaafu, maanake sisi kuna kitu wanasema institutional memory. Sisi nafikiri tunayo na tunaweza kuitoa kwa wao watu ambao wameajiriwa siku za karibuni. Hiyo ni moja. Ya pili, kwa niaba ya ambao wamestaafu, tunawashukuru sana kwamba msitusahau, sisi ni family tree ya college. Family tree. Sisi tumeanza huko chini ndio kwenda kwenye piki hivyo. Family tree msisahau jamani. Family tree msisahau. Mnapotuunganisha sisi, tunaunganisha kwamba bwana hawa ndio waanzilishi, tuendelee kuwakaribisha kwenye hafla mbalimbali au matukio mbalimbali ya ndaki, kusudi nasi tuone kwamba bado tuko part and parcel of the college. La tatu, kama wastaafu tunawashukuru sana kwamba ndaki yetu inaendeleza ile sifa iliyokuwa nayo tangu huko nyuma. Veterinary tangu ianzishwe tulikuwa tunaonyesha kwamba we can do things better, we are serious, na vile vile hata product yetu in general ni nzuri. Na naposema in general namaanisha kwamba hata wahitimu wote wa SUA wazuri wanapokwenda kwenye field. Hiyo ni furaha kubwa sana ambayo tunayo. Vile vile kama wastaafu, ningependa vile vile tuwashukuru hao wenzetu ambao wanaendelea kutoa sifa nyingi katika ndaki. Kwa mfano kuna Misinzo, kuna mfano kuna Deleti Kazwala and so on and so on, na wale ambao wameshatajwa na rasi wa ndaki kwenye utafiti na mengineo. Kwamba sisi wastaafu tunafurahi sana kusikia kwamba what we left kuna maendeleo mazuri ndani ya SUA na nje ya SUA. Tunawashukuru kwa hilo ambalo mnaendeleza. Yaani sisi tunajisikia vizuri, nasema kweli Bill, kwani tumeacha kazi inaendelea vizuri, na ndio tunayotaka, na ndio tunataka sifa ya SUA, sifa ya nchi yetu iwepo. La mwisho, naomba wale wote ambao wameajiriwa muendelee kushikamana na uongozi wa ndaki ili integration au sifa iliyopo iendelee kuwepo, japo wanafunzi wa enrollment ni kubwa.
Naomba mjitahidi sana, kwa sababu kidogo kidogo kutaanza kuwa na contact kidogo inaanza kupungua kwa ajili ya wingi wa wanafunzi na facilities zilizopo. Tunaomba tu kwamba mjitahidi with the minimum facilities, mjitahidi muweze keep up with the situation. Nashukuru sana mkuu wa, nimeongea kidogo broadly, lakini nashukuru sana kwamba nitegemea kaka yangu Bill ndio angeongoza hapa, lakini kwa heshima mlionipa nashukuru sana, mbarikiwe. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, na mwisho wa siku tutabakia na heshima katika ndaki yetu.
Pia kwa niaba ya wastaafu wenzangu wanaoagwa leo, lakini pia kwa wafanyakazi wenzangu waliokuwa wafanyakazi wenzangu wa Ndaki, waliokuwa wanafunzi wetu pia, asanteni sana kwa kwamba tumeonana leo. Mheshimiwa Ras wa Ndaki, mimi ni ngumu sana kwangu kuongea kwa sababu unajua kuna ugumu fulani fulani katika kuongea unapoagwa, lakini dakika mbili tu ni rahisi kusema kwamba jamani, kwaherini, Mungu awabariki. Labda kwa sababu nimepewa nafasi, labda naomba nitumie kama dakika 3-4 nizungumze umuhimu wa kustaafu. Kwa nini, lini na vipi inabidi mtu ustaafu. Whether umekuwa dereva au umekuwa mtawala yoyote au umekuwa mwalimu, kuna umuhimu wa kustaafu. Maswali ni kwamba lini, kivipi na kwa nini. Ukizungumzia ajira kwenye chuo kikuu, nafasi yoyote, chuo kikuu ni eneo au ni institution au taasisi ambayo ni maalum sana, ambayo inajenga hisia kwa mwajiriwa yoyote. Kwa Kiingereza hisia hiyo niite psychosocial, kwamba ni ngumu sana kujidetach kutoka katika taasisi ya namna hiyo. Baada ya miaka yangu 37 ya kuwepo hapa, niliingia hapa mwaka 1987 nikiwa kijana mdogo mtanashati kama lecturer, na nimetumika miaka 37, nimemaliza utumishi wangu Septemba mwaka huu. Nina mawili ambayo nimeona. La kwanza, ni rahisi hasa kwa vijana wasikie jambo hili, ni rahisi kuingia kwenye university kama junior staff kuliko kutoka kama full professor. Naomba nirudie, ni rahisi kujoin university kama TA, lakini ni ngumu kutoka kama full professor, kwa sababu TA unachofanya ni kuandika application letter na kuja kwenye interview unaingia. Lakini professor ni ngumu sana kutoka, kwa sababu umejenga mahusiano fulani na taasisi na kazi yako kwa miaka yote, una search for excellence, kufundisha, kufanya utafiti, kujenga jambo fulani. Sasa mambo yale unapofikia muda kwamba niaache, then yanatokea matatizo fulani, maswala fulani. La kwanza, inamaanisha kwamba kipato changu kitapungua. La pili, inamaanisha kwamba nitapoteza connections na taasisi na international communities, wanasayansi wenzangu. La tatu, ninapoteza platform ya kuonesha umahiri wangu. Sasa ili mambo hayo uyaingie sawasawa bila ya wasiwasi, kuna mambo ambayo lazima uyafanye angalau miaka 5 au 10 kabla ya tarehe hiyo. Huu ni uzoefu fulani ambao ni vizuri kusikia. Unahitaji kwanza uwe na preparedness ya kimwili, uwe fit. Usistaafu muda ambao we kutwa ni ndani na nje ya hospitali. Kwa hiyo muombe sana Mungu akupe afya nzuri. Lakini la pili, usistaafu katika hali ambayo huna social capital. Yaani huna watu unaosema kwamba huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu huko nje. Ukiwa unajuana tuna watu kwenye idara yako, utakapotoka hapa itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo unahitaji kuwa na social capital ndani na nje ya chuo. Muhimu sana. Utashindwa hata kuagiza lori la mchanga kama hujui kule nje. Lakini la tatu, ni vizuri kwamba ukajiandaa, kujiandaa na kujiandaa, ujiandae mentally na spiritually. Mentally na spiritually, kwamba iko siku nitastaafu, iko siku nitastaafu.
Sasa haya mambo haya ninayoyasema, wengi huwa hawafanyi mapema. Matokeo yake yanakuwa ni nini? Moja, siku unapotoka inatokea kwamba unajikuta huna watu ambao unaowajua huko nje, na pia unapotoka huku ndani huna watu ambao unaokumbuka unapotoka hapo. Kwa hiyo haya mambo yote inabidi uyajumuishe, ujiulize swali moja tu kwamba how, why and when I must retire. Na ni muhimu jambo hilo likukute. Kila mmoja ambaye yupo ndani ya ajira pia ni mstaafu mtarajiwa. Kwa hiyo katika utarajiwa wako unachukua uzoefu kwa wazee wale waliotangulia, unawatazama mwenendo wao, unatazama kwamba wewe wamestaafu lakini wako vizuri, au wamestaafu lakini pia wanaendelea sawa sawa, wanakumbukwa na wale waliowaacha pale chuoni. Haya mambo ndivyo yanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo nishukuru sana Profesa Kesi uliyetangulia, ulishukuru kwa niaba yetu, na mimi pia nashukuru kwa niaba hiyo hiyo kwamba nashukuru Rais wa Ndaki uliponiambia jambo hili kwamba umenialika na mama. Mama ameomba udhuru, wajukuu wamekusumbua pale nyumbani. Mama akasema nenda ukanipelekea salamu kwa Rais wa Ndaki, lakini alikuwa anakuja na mimi na alishatayarisha na nguo. Lakini pia nishukuru idara hii ambayo imenilea kwa miaka 37, microbiology, huku ndipo nilipokuwa. Binafsi niseme kwamba jina ambalo nilikuwa nimejenga sio tu ndani ya nchi lakini pia international ni ndani ya idara ile ya microbiology, na kuna mambo makubwa mengi kwenye idara hiyo yanayofanyika. Labda kwa wale ambao hawajui, labda wanadhania kwamba tunaongea tu, lakini Profesa Kesi anaweza kuwa ni shahidi wangu. DNA sample ya kwanza iliyokuwa extracted katika nchi hii nili extract mimi katika maabara za microbiology, nadhani ni mwaka 1991, na mara nikakimbia kwa Profesa Kesi ofisini kwake akiwa dean wakati ule, nikamwambia na kigumiza, sema profesa, hii hapa, hii hapa. Akaniuliza nini nini, naambia DNA, sasa iko wapi? Hii hapa, hii hapa. Sasa unajua kanapoteaga mle ndani, mle kanapotea, vinapotea katika ile test tube. Lakini ni idara ambayo ilionijenga kuanzia huko, na leo hii kina Profesa Misinzo wanatambuliwa kama champion, ni idara hiyo hiyo. Kwa hiyo pamoja na idara, lakini college tuna hazina kubwa sana. Asante sana Ras, nadhani kwa haya machache niliyoyasema, kuna mengine yale ni madini, kuna mengine labda sio madini, lakini kwa niaba ya wale ambao tunaoagwa, tunashukuru sana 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 kwa malezi tuliyopata, kwa kutukumbuka hata tunapokuwa huko nje, na kama mwenzangu kaka yangu Profesa Kesi alivyosema, sisi labda ni mashina, sio mizizi. Mizizi iliyoshaondoka, lakini ni mashina ambayo bado tuko hai, na nyinyi ni matawi. Mtukumbuke huko tuliko, na anytime mkituita kwa lolote, bado tuna nguvu na tutasaidiana. Mungu awabariki sana, muendeleze gurudumu vyema.
Pamoja na kwamba tunakula na kunywa, lakini wanatuhusia mazuri upande wa namna kutembea katika maisha yetu. Basi ninayo heshima kubwa kumkaribisha huyu, ana kofia nyingi, ni declare pia ni mkuu wangu wa idara, alikuwa mkuu wangu wa idara, alikuwa rasi wetu, na sasa hivi kwa nafasi yake ni naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, Profesa Mandus Mhailwa. Basi atupe maneno mafupi ya hekima na ya busara.
Profesa Kesi, Profesa Muguruka, nafikiri wakati nakuja mlikuwa bado vijana, na mimi nikasema labda siku moja nakuja kuwa kama hao wazee. Namshukuru Mungu, nafikiri kati ya watu walionilea nikafika hapa, siwezi kuwaondoa. Mlinishika mkono mpaka nikamaliza degree na baadaye nikapata kazi hapa na kuendeleza gurudumu mliolianza. Lakini bado napenda kutoa pongezi kwa uongozi uliopo na walionipokea, Profesa Firi. Nafikiri VETA bado tunakwenda vizuri. Tuna changamoto hapa, Profesa Kesi ameisema, hatuwezi kuikwepa. Dunia kwa sasa imefika katika massification of education. Mimi wakati nasoma darasani kwetu tulikuwa 10. Je, leo hii tunaweza kuwa na wanafunzi 10 ndani ya darasa la VETA? Hatuwezi. Na nakumbuka wakati huo walimu wa kizungu waliokuwepo walikuwa wanashangaa sana.
Kulikuwa na visiting lecturers wengi kutoka Denmark. Walikuwa wakikomenti sana kuhusu namba ndogo ya wanafunzi na kusema kwao kuna wanafunzi 110 na sisi tulikuwa 10. Ilikuwa namba tunaiona kubwa sana, lakini na sasa tumefika huko. Sasa natoa pongezi kwa nini? Nimeona maendeleo makubwa sana kwenye kitivo ndani ya muda mfupi huu uliopita. Profesa Kesi, Profesa Semuguruka, tumekwisha ingia katika dunia ya kidijitali. Kwa sasa naweza kusema kwamba hata x-ray tulionayo ni digital, ambao unaweza ukapiga ukaweka kwenye simu ya mkono picha yako ukamtumia mteja, maisha yakaenda. Lakini bado nimefarijika sana juzi kuona kwamba sasa hivi kitivo kinaweza kikatoa matokeo ya damu, kwa mfano hematology, kwa mfano biochemistry na hata hormones kwa kutumia mashine na kupata vitu kidigitali. Naomba mjipigie makofi. Naomba hilo mliopo mlichukue vile vile, ni changamoto. Bado tunatakiwa kudeliver kwenye nchi. Sisi bado tegemeo kubwa sana katika taifa. Naomba sana vifaa hivi viendelee kunyanyua jina la kitivo kwa kushirikiana na mambo mengine wanayofanya wenzetu, kina Profesa Misinzo alivyosema Profesa Gwakisa mambo ya DNA na mengineyo, ni kwamba diagnostic capacity ya college sasa hivi ni kubwa sana kuliko ilivyokuwa awali. Kwa kweli hongereni sana kwa kitu hicho. La mwisho, Profesa ameongelea kuhusu walioingia. Muda unakwenda haraka sana. Mnaoanza UTA leo, triki moja katika maisha ni kuunderstand waliofanikiwa. Usifanye ukinzani nao. Wanapotoa hatua wewe kanyaga, najaribu kujifunza wamefanya nini. Chukua yale mazuri, mabaya waachie wao wenyewe. Na baadaye utafika katika mahali na wewe utakuwa katika decision making na kuongoza. Miaka 30 si mingi. Mimi leo na miaka 31 toka nimeanza kazi. Na nafikiri siku si nyingi sana nitakwenda nje kama anavyoondoka kaka yangu Profesa Phiri. Na mnaoanza kazi leo miaka 30 itafika very fast. Na hakikisha itafika wakati huo umekwisha jijenga na umeamua kuacha kitu kama alama katika koleji yetu kama ambavyo wazee wetu waliweza kuacha. Asanteni sana.
Kwa heshima na taadhima nikukaribisha mgeni rasmi aje basi atusie, ni siku ya furaha, basi atusie lolote lile. Hatuna formality, ilikuwa ni furaha tu kwa ajili ya kucheza na kuimba na kufurahi.
Na niseme tu kwamba yale magumu magumu nadhani Profesa Mhairwa ameongea, mimi ya kwangu ndaongea rahisi rahisi tu, na mengi yatakuwa utani utani tu. Kwa hiyo ukiona yafai sana we yapotezee tu. Kwanza niwapongeze sana wageni wetu maalum Profesa Kesi na Profesa Semuguruka. Ni furaha sana kwetu kuwaona, lakini bahati mbaya sana hivi viatu havinitoshi kwa vyovyote vile kuwaelezea nyinyi. Naishia kuwashukuru tu. Nimegoogle hapa kitu fulani nikaona mwaka 79 ilianzishwa idara ya pharmacology, pathology hapa VETA. Mkuu wa idara akawa Profesa Semuguruka mwaka 79. Mwaka huo ilianzishwa idara ya surgery, mkuu wa idara akawa Profesa Kesi miaka hiyo. Sasa mimi sioni kabisa kama natosha kwa namna yoyote ile kuvaa viatu ambavyo nitawaelezea, tutatafuta forum nyingine. Profesa Kesi, wakati sisi tunasoma, sisi tulikuwa na viani. Sasa unaweza ukashangaa mimi na viani ndo tulikuwa mazingu kule. Profesa Semuguruka, wakati sisi tunasoma, Michael alikuwa pale juu, namuona kijana mtanashati, tunaomba mtoto wa profesa huyu. Sasa ukani imagine miaka hiyo. Kwa hiyo sitoshi, lakini ishie tu kusema kwamba tunawafurahia sana. Na hicho ulichokisema Profesa Kesi, nadhani hata ndaki ya misitu walishaagizwa na Vice Chancellor kwamba zitafutwe historia, na watu ambao mnaweza mkaelezea historia ni watu kama nyie. Wanajua ndaki ya misitu wameanza, alikuwa Profesa Temu kama mnafahamu, August Temu alitoa historia nzuri sana ya jinsi programu yao ilivyoanza. Tunategemea pia tupate historia nzuri ya jinsi college, lakini pia na programu yenyewe ya BVM ilivyoanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa wanaoagwa Nimemwona ndugu yangu Kile Kiraba, mzee wa restora ya Bakonzi. Tuliwahi kusafiri kilomita zaidi ya 2000 na bwana Kile. Tukapita pori linaitwa Kasindaga, tunalindwa na bunduki, lakini nikamwambia Kile hapa hapa porini mimi lazima ni sample. Aliogopa kushuka kwenye gari, lakini mimi nilishuka nikasample nilichokuwa nakifanya pale. Kile nakushukuru sana, nimefurahi kukuona. Profesa Gwakisa, najua wewe tayari ulishaongea, lakini pia tukushukuru sana na kupongeza sana. Zamani huko, kwa sababu sisi tunawafahamu sana nyie, umejieleza ulikuwa mtanashati na kabisa ndio ilikuwa sifa yako. Tulikuwa tunasema Profesa Gwakisa akitoka Kididimo, hata kama kuna matope pale daraja la Gaza, ile gari ichafuki, na tunashangaa amefikaje huku, kuonesha tu jinsi gani Profesa Gwakisa alikuwa mtanashati. Najua mmoja hayupo, lakini naye mtanifikia salamu Ambonika. Kwa hiyo tunashukuru sana. Staff wapya Profesa Mhairo amewaeleza. Karibuni kwenye fraternity academic. Nimepata majina kwa juu juu tu, Koku, Lusajo wa Kumitu kabisa amekaa pale nadhani. Lakini interesting kuna anaitwa Kiberenge, huyu hatutamsahau kwa sababu jina lake ni rahisi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye jumuiya hii, kama alivyosema Profesa Gwakisa, kuingia ni hivyo, lakini kutoka kama full professor inakuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu ya attachment ambavyo mtakuwa mmeziunda. Nimefurahi sana kwa sababu ya kuwa na social capital. Nimeona ndugu zangu, nimeona ndugu yangu Mhando, nitaeleza kwa nini nawataja. Nimeona ndugu yangu Mhando, Profesa Firi, Misinzo. Mimi si mwenyeji sana huku VETA. Zamani wakati tunasoma agriculture tulikuwa tunakuja kusoma kozi fulani. Unaambiwa hii abomasum, hii sijui omasum. So leo si utumbo tu wa VETA wana complicate maisha ya nini hizi eh? Kwa si mwenyeji sana huku, lakini ni mwenyeji kwa watu. Sasa nimewataja hao watatu kwa sababu kesho tumeshafika kule Lubumbashi Waengla Bar. Kesho bana Bakufi, yani Wafwile kesho. Kwa hiyo nashukuru sana kuwaona. Niseme ya social capital ambao Profesa Gwakisa alielezea. Sasa tukaona mpaka kikundi cha mziki, akasema mwanzo wakati amenialika Profesa Karim Ribo nilisema wa mimi na sitakwenda. Sijawahi kuwaona VETA wamekutana hivi. Wakati tunasoma huko tulikuwa tunaenda Morogoro Hotel, ukimuona VETA unashangaa VETA. Naweza kumtaja mmoja alikuwa anakuja kuja, lakini niache kwanza. Lakini leo VETA inapiga na mziki kabisa na Misinzo anakuja hapa. Mimi nilisita sana kuja kwa sababu kwenye sherehe ya juzi ya kumpongeza Profesa Misinzo, alikuja mkuu wa idara tu Chengula. Na mimi nikamwambia Profesa Karim Ribo, bwana, kama wao hawaji kwetu na mimi nasikia ugumu kwenda. Hiyo wakati naondoka nitachungulia kwanza, kama kuna watu nitaingia. Na kweli nilipofika hapo nikaona kuna watu, nikasema ngoja niingie, lakini kumbe kweli imekuwa ni event tofauti sana. Watumbuizaji na MC ni washukuru sana. Huyu mwanamuziki ni wako wawili, nimeambiwa mmoja mmemkodi kule forest, sio wa kwenu, si ndio? Principal amesema ni wa kwake, sio wa kwenu. Niwashukuru sana kwa kutumbuiza. Sisi ambao zamani tulikuwa tunapenda penda muziki, sasa hivi umri umeendaenda, ukaa nyumbani unasikia watoto wanapiga piga chuni fulani, unawauliza Baraka kawimbo kapiga nani? Unaambiwa bwana huyo Baraka the Prince. Nikasikia jamaa kaimba hapa. Jamaa kumbe. Lakini huyu ndugu yangu akapiga wimbo wa mtu anaitwa Chemudu Mbwao. Ule ukipigwa mtaa wa Kongo, machinga wote wanaacha kufanya nini? Yaani biashara inasimama pale mtaa wa Kongo. Lakini imeonekana hapa kila mundu na kwao, kila mtu na kwao, sio? Baada hapo, kama nilivyosema, mimi sina jambo serious kwa sababu Profesa Mhairo ameshaongea, watu wengi wameshaongea. Nimekuja, nimefurahi, nimeshukuru. Umoja kama huu ni mzuri kwa sababu unajenga afya ya college, unajenga afya ya taasisi. Yale ya kitaaluma siwezi kudispute lolote kuhusu VET. Best kwa machapisho bado wanatoka VET, best kwa citation bado wako huku. Ranking ya chuo inapandishwa na hao. Best researcher sio mwaka huu nadhani atoka. Haya, best researcher akatoka. Mimi niseme nini? Kwa hiyo niwapongeze tu kwamba na tuendelee na kazi nzuri kama ambavyo na wenzangu walisema.
Kumshukuru Mungu, lakini nishukuru vile vile wakuu wangu walioko hapa, nikianza na naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, na vile vile naibu makamu mkuu Utawala na fedha. Kwangu mimi ndio niliyepokea kijiti kwake, kwa hiyo ni bosi wangu. Waliniachia kazi na mimi nikaendelea hapo nilipoendelea, lakini nishukuru tena kwa ajili ya rasi wa ndaki ambao nilimwachia nafasi hii na yeye aweze kuendeleza kijiti pale kinapotakiwa kiende. Lakini nichukue vile vile kutambua marasi wa ndaki nyingine, karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini tambue na wakuu wa idara mliopo na wastaafu wote na ndugu zangu wote mlioko hapa, Mungu awabariki sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini niweze kutoa tu shukrani zangu za dhati. Unajua, unapomwachia mwenzako kijiti akiwa anafanya vizuri unafurahi vile vile kwamba ukuacha vibaya. Basi Mungu akubariki sana rasi wangu wa ndaki na timu yako yote ya management ya ndaki mnavyoendelea. Yale mambo ambayo umeyakuta basi muendelee kuendeleza pale pale kwa ubora ulio mzuri zaidi kama alivyozungumza bosi wangu mwingine. Manake mimi hawa wote nilipoingia walikuwa walimu wangu, na bahati nzuri wakuta wakiwa wakuu wa vitivo wote. Kwenda kwenye rank mimi sijui ni wa 10 kushika hiyo nafasi. Mimi nimeonja ikiwa college, lakini nafikiri ni wa 10. Wamepita wengi kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo ni machache tu, naomba uendelee pale pale, na ninashukuru kwa nafasi ambayo umenipa kwamba niseme kidogo wakati mambo yangu mimi nishamaliza. Lakini kwa ujumla wake ni siku ya kufurahi, sio siku ya kusema maneno mengi sana. Aluta continue, kazi iendelee. Asante sana kwa kunisikiliza.